Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe ndugu yangu katika mafundisho ya maneno ya Mungu. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe katika chaneli yetu hii ya Uweponi TV. Kumbuka kusubscribe ili kila mafundisho mapya yanapowekwa uwe wa kwanza kuyapokea. Bwana asifiwe sana. Leo tutakuwa na somo linasema usipompenda Mungu umependa mauti. Bwana asifiwe sana. Tambua kwamba maisha ya hapa duniani, usipompenda Mungu, tambua kuwa umependa mauti. Na unapopenda mauti, ndugu yangu, tambua kwamba hautaishia mauti hapa duniani, bali hata yale ya mbinguni utayapata. Maana maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitenda dhambi, tambua kwamba utakufa duniani na hata mbinguni pia lazima utakufa. Bwana asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Mithali katika ile sura ya 8, tutaanza mstari wa 17 hadi wa 21, tukaone maandiko yanatufundisha nini. Maandiko yanasema, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikukumbushe tu ndugu yangu kwamba kumpenda Mungu kuna faida. Kumpenda Mungu kuna faida, na kutokumpenda Mungu kuna hasara kubwa sana. Ndiyo maana Petro akamuuliza Yesu, Bwana, tunakufuata, tumeacha familia zetu, tumeacha kazi zetu, tutapata nini? Yesu akamwambia Petro, utazidishiwa mara 100 hapa duniani na kisha mbinguni uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kumpenda Mungu kuna faida kubwa sana. Maandiko yanatuambia kwamba matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu iliyo safi. Matunda ya Mungu yanapita dhahabu safi. Kwa Mungu ndiko kuna utajiri, kwa Mungu ndiko kuna faida. Kwa hiyo nitakushangaa sana wewe ambaye humpendi Mungu, unaamua kupenda mauti. Bwana asifiwe sana. Je, utajijuaje kama unampenda Mungu au haumpendi Mungu? Utajijuaje kama humpendi Mungu au unampenda Mungu? Bwana asifiwe sana. Twende kwanza tukasome katika kitabu hicho cha Mithali sura ya 8 32 na mstari wa 30 hadi mstari wa 36. Tuone maandiko yanasemaje. Basi wanangu, sikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba ukimpenda Mungu ni lazima uzishike amri zake. Wale wanaozishika amri zake ndio wanaompenda Mungu. Maandiko yanasema, basi wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Bwana asifiwe.
Una heri wewe ambaye unazishika amri za Mungu, maana ndo unampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mtu ambaye hazishiki amri za Mungu, basi kumpenda Baba na kumpenda Mwana hakumo ndani yake, na huyo uzima ule wa milele kwake atabaki ni kuusikia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa napenda nikwambie ndugu yangu, fumbua moyo wako leo, jaribu kumpenda Mungu, jaribu kumpenda Mungu. Na unapompenda Mungu ni lazima uzishike amri zake, ni lazima uzitii amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na ule mstari wa 10, tuone maandiko yanasemaje. Neno la Bwana linasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Nitarudia, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na mstari wa 10, maandiko yanasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, ukizishika amri za Mungu, hakika rehema yake itashuka juu yako. Hautapata ile hukumu ya Mungu, maana utakuwa umempenda, maana utakuwa umemheshimisha Mungu kwa kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, leo tulikuwa tunajifundisha somo linasema, usipompenda Mungu umependa mauti. Kipi bora ndugu yangu, kumpenda Mungu au kupenda mauti? Mauti yanatisha ndugu yangu, mauti yanaumiza, lakini kumpenda Mungu kuna faida, tena hakuna hasara. Bwana asifiwe sana. Maana ukimpenda Mungu utapokea mara mia duniani na mbinguni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kupokea mafundisho kupitia channel hii. Kabla sijahitimisha somo hili, nitakwenda kuomba Mungu kwa ajili yako wewe ambaye yamkini moyo wako haujampenda Mungu, moyo wako haujashika amri za Mungu, maana usiposhika amri zake kumpenda hakumo ndani yako. Nitaomba na Mungu atakurehemu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana amesema mwenyewe katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, atasamehe maelfu kwa maelfu. Bwana asifiwe sana. Kwa wote wale wanaompenda na kuzishika amri zake atawasamehe. Twende tukaombe rehema mbele za Mungu kwa ajili yako, na nitakuomba ndugu yangu ukaanze kumpenda Mungu sasa kwa kuzishika amri zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame ndugu huyu anayesikia sauti hii sasa. Baba, amekumbuka kumbe kukupenda wewe hakumo ndani ya moyo wake, lakini baada ya kulisikiliza neno hili Bwana, amegeuka nyuma, amekumbuka Mungu kwamba kukupenda wewe kuna faida kubwa, bali kuto kukupenda wewe kuna hasara, maana atakuwa amependa mauti, na hakuna mwanadamu anayependa mauti Bwana. Ndipo namzamisha katika vilindi vya damu ya Yesu Kristo, ukamuoshe kwa jina la Yesu, akatoke akiwa msafi ndani yake, na akaendelee kuzishika amri zako na kukupenda wewe. Roho wako Mtakatifu akashuke ndani yake, akamwongoze katika kuzifuata amri zako, akamwongoze katika kupenda wewe Mungu. Asante Mungu kwa kuwa utakuwa pamoja naye. Asante Mungu kwa kuwa utamrehemu sasa.
Asante Mungu kwa kuwa utamkarimisha Jehova, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Baba, na imani wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Mungu usiyenyamaza. Nenda ukaseme juu ya mtu huyo, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kushukuru.